Rohoni mwa shetani ni neno ambalo linafurahisha, ni neno ambalo hakika linatenda mazuri, linatenda maajabu. Kwa hivyo neno la Mungu ni neno ambalo ni nzuri. Hebuni na sasa tukaweza kuomba na ndiposa tukaweza kulisikiza neno kwa dakika chache, na Bwana wetu akaweza kuwabariki. Mungu na Baba yetu, tunaja mbele zako, tunasema ni asante wakati huu wa kuweza kulisikiza neno lako Bwana. Tunaomba ukaweza kuwa pamoja nasi, ukaweza kutusaidia, ukaweza Bwana kufungua na masikio yetu ya kiroho, masikio yetu ya ndani, ili tukalisikiza neno lako kadri ya mapenzi yako Bwana, ukatusaidia kulitafakari. Ni kwa ajili wewe ni Mungu wetu Bwana, ni katika jina kuu la mwanao Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Asante, karibuni kwa hili neno. Tutasoma katika kitabu cha Zaburi mlango wa 53 kuanzia aya ya kwanza hadi aya ya 3. Psalms 53 verses 1 to 3. Nitasoma na Biblia hii ni ya Kiswahili na pia niko na ya Kizungu. Hebu nitangulize kwa Biblia ya Kiswahili. Mpumbavu anasema moyoni mwake, hakuna Mungu. Wameharibika na njia zao ni za uovu kabisa, hakuna hata mmoja atendaye mema. Verse 2. Mungu huwachungulia wanadamu chini toka mbinguni, aone kama wako wenye akili wowote wanaomtafuta Mungu. Kila mmoja amegeukia mbali, wameoza wote pamoja, hakuna hata mmoja atendaye mema, naam, hata mmoja. Nitarudia tena hayo maandiko yetu ni ya kwamba mpumbavu anasema moyoni mwake hakuna Mungu. Wameharibika na njia zao ni za uovu kabisa, hakuna hata mmoja atendaye mema. Verse 2, Mungu huwachungulia wanadamu chini toka mbinguni, aone kama wako wenye akili wowote wanaomtafuta Mungu. Kila moja, aya ya 3, kila moja amegeukia mbali, wameoza wote pamoja, hakuna hata moja atendaye mema, naam, hata mmoja. Haleluya! Hayo ndiyo maandiko ya Bwana. Haleluya! Katika hiyo verses ambazo tumesoma tatu, ni ya kwamba nataka tu tuzungumziane katika hiyo mistari mitatu, ni ya kwamba wakati Mungu aliangalia hapa duniani, God looked down. God looked down. God looked down from heaven upon the children of men to see if there were any that did understand, that did seek God. Verse 1 say, the fool hath said in his heart, there is no God. Corrupt are they, and have done abominable iniquity. There is none that doeth good. Verse 3. Every one of them is gone back. They are altogether become filthy. There is none that doeth good. No, not one. Hallelujah. Asante Mungu wetu. Maandiko ya Bwana inasema ya kwamba Mungu akautizama ulimwengu akiwa juu mbinguni, aangalie kana kwamba kuna mmoja ambaye ana akili. Haleluya! Je, kuna mmoja ambaye ana akili? Akili gani? Akili ya kwamba kujua tuko katika shida. Dunia hii imejawa na shida, dunia hii imejawa na maovu, dunia hii imejawa na mambo ambayo Na wakati Mungu aliangalia akiwa juu mbinguni, aone kana kwamba kunaye mmoja. Wakati aliangalia, what do you expect? Wakati aliangalia akaona, oh, ndio nimeona mmoja wa mwanadamu ambaye ni mjinga, ambaye ni mpumbavu, anasema moyoni mwake ya kwamba hakuna Mungu. Anasema ya kwamba moyoni mwake Mungu hayuko, hakuna Mungu. Kwa nini huyu mtu akasema au akakaa au Mungu akamuona na njia hii? Wakati Mungu aliangalia huyu binadamu akaona vile ambavyo anavyosema, hakika alijawa na huruma, alijawa na huruma nyingi, alijawa na huruma. Hakika akamwonea huyu mtu, akamwonea huruma nyingi. Ni kwa sababu huyu mtu hakika maandiko yakaendelea pale kusema kwamba every one of them is gone back. They are all together became filthy. There is none that doeth good. No, not one. Hakuna hata moja, kwa sababu wote wamegeuka. Wanaulizana, kweli hata kama huyu Mungu yuko, kwa nini tunagonjeka? Nataka nikujulishe siku hii ya leo, pengine hujawahi kujua. This, whatever they are calling COVID-19, this is man-created sickness. Hii ni binadamu. Binadamu alijawa na mambo ambayo sio mazuri hata mbele za Mungu, akaunda ugonjwa huu. Kwa hivyo hii sio ugonjwa ambaye haujulikani umetoka wapi. This is man-made sickness. Halafu akaipatia jina ya kwamba inafaa kuitwa COVID-19. What is COVID-19? Mbele za Mungu, ndiposa Mungu anaangalia, na ndiposa huyu mtu naye amepotea, amepotea. Anasema ya kwamba hakuna Mungu, hakuna Mungu. Kama COVID iko hatuponi, hakuna Mungu. Anatenda vyovyote ambavyo maandiko yamesema kwamba akageuka kurudi kwenye njia zake mbovu, kwenye njia zake ambazo sio nzuri, akaanza kuasi Mungu, akaanza kutenda mambo ambayo sio mazuri. Anajitia moyo moyoni mwake, huyu mtu mpumbavu, huyu mtu ambaye ni mjinga, huyu mtu ambaye haelewi, huyu mtu ambaye hajui rehema za Mungu, anasema ya kwamba kweli kama Mungu yuko, kwa nini vita ziko? Kweli kama Mungu yuko, kwa nini chuki iko? Kweli kama Mungu yuko, kanisa zimefungwa, basi hakuna Mungu. Nataka nikuambie kitu kimoja, ni ya kwamba Mungu yuko, Mungu anaishi, Mungu anaishi, Mungu yuko pamoja nasi, lakini anakutizama aone kana kwamba unaweza kutafuta uso wake. Haleluya, haleluya. Basi sikia, sikiza nikwambie, ni vizuri kuambia moyo wako, kwa kweli Mungu yuko, Mungu yuko. Hebu niseme hivi, kunao wengine kwa sasa wamepata nafasi nzuri sana ya kutoroka kanisani, kusema ya kwamba si kanisa zimefungwa, sasa wacha nifanye biashara zangu hata siku ya Jumapili, kwa sababu kanisa zimefungwa. Mtu ametafuta kanjia ya kutorokea, lakini wacha nikwambie rafiki yangu, unatorokea rafiki yako, unatorokea rafiki yako, lakini Mungu, Mungu, Mungu yeye huwezi kujificha, huwezi kujificha. Wewe fanya tu laana zako, wewe fanya tu yale yote ambayo unafanya. Pengine ulikuwa unaenda kanisa kwa sababu rafiki yako anaenda kanisani. Pengine ulikuwa unaenda kanisani kwa sababu mchungaji ni rafiki yako. Pengine ulikuwa unaenda kanisani kwa sababu ya kitu fulani, lakini sasa umejitia moyo, unasema ya kwamba kanisa si zimefungwa, sasa naweza nikafanya vyovyote. Nataka nikuambie asubuhi ya usiku ya leo ni ya kwamba Mungu yuko na anakutizama wewe, anakutizama vile ambavyo unavyofanya. Haleluya! Kwa hivyo usijitie moyo, usiitanishwe na huyu ambaye anayeitwa mpumbavu, usiitanishwe na huyu ambaye anayeitwa mjinga. Ni vizuri kujua ya kwamba Mungu yuko. Usiende kanisa kwa sababu wengine wanaenda. Usiseme Bwana asifiwe Yuko. Mungu ni Mungu wa ajabu. Mungu yuko na Mungu hutenda makuu. Ndiposa aya ya 3 imesema ya kwamba and every one of them is gone back. Wote wote wamerudia mambo ambayo yanaghadhabisha Mungu, mambo ambayo hayamfurahishi Mungu, mambo ambayo wanajitetea nayo. Lakini ni ya kwamba hakika ni vizuri kutenda mema, kutenda mazuri yale ambayo yanamfurahisha Bwana, ili Mungu akikuangalia akiwa juu mbinguni, akikuangalia anaona kweli huyu ni mtoto wangu, huyu ameoshwa, ametakasika kwa damu ya mwana Yesu Kristo. Haleluya! Hakika ni vizuri kutenda vile ambavyo Bwana atafurahishwa naye. Haleluya! Ndiposa hiyo aya ya pili ikasema, Mungu wachungulia wanadamu chini kutoka mbinguni, aone kana kwamba wako wenye akili wowote wanaomtafuta Mungu. Akaona ya kwamba hakuna, hakuna, hakuna hata kanisa, hakuna wale wanaenda. Wale wanaenda ni wale ambao wamepatikana, ni wale ambao wanajua kwamba Mungu yuko, ni wale ambao wana mwito, ni wale ambao wanajua ya kwamba hakika Mungu anaweza kukubariki. Baraka za Mungu haziongezewi huzuni, hapana. Madhabahu ya Mungu hakika Mungu ameyainua, na kama vile ambavyo tulivyohubiriwa hapo wakati mwingine ni ya kwamba kuna wakati utakuja, wakati utakuja, giza kuu itakuja, utatafuta mchungaji hakika hautampata, utatafuta Mungu mwenyewe hautampata, utatafuta kanisa hautaipata, kwa sababu kuna wakati unakuja. Waacha kujitia moyo ya kwamba kuna COVID, sitaenda kanisani. This is the right time that you are supposed to go and seek the face of the Lord, because God is so faithful, God is so wonderful, God is a wonderful God, God is a merciful God. God can lift your heart, God can lift up your pain, God can make you a great man or a great person. Hallelujah! Kwa sababu Bwana anakupenda, Bwana anakupenda, Bwana anakupenda. Kwa hivyo ningependa tu ukaweza leo mchana huu, wakati wowote ambapo utatenga, Bwana akubariki wa kutafuta uso wa Bwana na umwambie Bwana kama vile mtumishi wake Isaya alivyosema katika roho wa Mungu ya kwamba basi, Mungu anasema kwamba njoo. Hakika kama umeona makosa yako, ni vizuri tu kusema kama vile maandiko ya Bwana yanavyosema Isaya 1:18 ya kwamba njoo tuzungumziane. Mungu anakuambia basi umetenda mengi, tosheka. Umepotea gizani, tosheka. Umenipotelea mimi Mungu wako, tosheka. Umeenda njia ambazo mimi sikufurahishwa nazo mimi Mungu, tosheka. Basi njoo, njoo, njoo tuzungumziane, njoo tusemezane. Hata kama magonjwa makosa yako ni mekundu kama theluji, njoo tusemezane, njoo tuzungumziane, njoo unirudie mimi, njoo. Ni kwa sababu hakika wewe ni mwanangu na wewe ninakupenda, ndiposa nilikuumba, ndiposa nilikutafuta ili ukaweza kuwa pamoja nami. Kwa hivyo wakati huu najua kwamba hakika umesikia na umejua neno la Bwana ni ya kwamba linakutafuta wewe ili ukaweza kupatikana. Basi tutapata nafasi ya maombi, ndiposa tukaweza kumalizia somo letu na Bwana wetu akaweza kukubariki sana. Hebu na tukaweza kuomba. Thank you Father. Asante Mungu wetu, wewe ni Mungu tupendaye. Jehova, tunakupenda. Tunasema wewe ni Mungu tupendaye. Sifa nazo shukrani zikakurudie. Bwana, maandiko yako tumeyasoma. Tusaidie Bwana kuyatafakari. Tusaidie kukurudia, ni kwa ajili wewe ni Mungu wetu. Bwana, ni katika jina kuu la mwanao Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Amen. Tumwambie Bwana amen. Piga Bwana makofi mazuri na Bwana wetu akubariki sana. Thank you King of Glory.